Ah, mke wangu cheupe changu Nuru.
Auishagi kunisifia wewe.
Na namalizia udongo wa maka. Labda nikwambie tu, umekuja kwenye dimbwi la mahaba la mapenzi, umekuja kwa mtu anayejua kuendo, unaogelea kama upo Nungwi. Kuna mnyama mmoja si samaki yule anaitwa papapotwe, mkali huyo, ila watu wanamshika mkia wanazurura naye. Sasa msimamo wangu uko pale pale. Wewe umekuja kwenye ndoa, sio ndoano. Kwa hiyo sokoni naenda mwenyewe. Hivi ndo naenda sokoni. Ah, nikuletee zawadi gani?
Utachopenda.
Nitachopenda mie eh? Mimi napenda vingi, nikuletee miguu ya kuku, utumbo wa kuku, ama nikuletee filigisi la ng'ombe au nani kolomero. Ila hivi ng'ombe ana filigisi eh? Najichekesha, nachanganyikiwa. Sasa rudi ndani. Nifunge mlango.
Asa unafungaje mlango mume wangu moto ukiwaka?
Moto uko wapi unawaka watu na fire? Nenda ndani mimi nifunge mlango. Hilo ndo tatizo hapo. Tutachukizana kwa kitu kidogo. Niachaje mlango wazi? Mtu akija akifungua au wewe ukitoka, mimi sitaki utoke, ndo maana yangu. Yaani mimi nachotaka wewe ukae ndani tu kama utumbo. Sasa nenda kaangalia video.
Video iko wapi?
Kasikize redio.
Hata redio yenyewe hamna humo ndani.
Basi kalale.
Sina usingizi.
Wewe usinichanganye mwanamke. Nenda kalale.
Sina usingizi.
Tafuta usingizi huu. Usingizi unakuja vipi?
Yaani unafunga.
Yaani ndo nafunga kweli. Na watu wajue kwamba mimi nimeoa na nina wivu, nafunga mlango wangu. Unataka mkaribishe nani? Mpaka wajue mwaka huu. Yaani nimeoa Cheupe Dawa. Na uwe mfano.
Allah Allah Allah.
Bibi wewe, mimi leo nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nataka sasa leo nimekuja na mbadala. Nimechoka kuacha mambo yangu kufuatisha ya kwako wewe, ya kwangu yanasimama.
Shoga yangu Jasmine, mimi naelewa, lakini yule bwana hana nibana kiasi kwamba hadi sokoni anaenda yeye.
Tatizo lako Nuru, umelala sana, inabidi uamke. Ehe.
Nimepoa wapi Jasmine? Mimi ningeomba kitu. Nenda kamwambie yule bwana aendelee kunivumilia. Yaani siku nikipata muda hata kidogo tu nitakuja kuongea naye.
Hivi huo uvumilivu unaotaka wewe ni uvumilivu wa lini mpaka lini? Kama kuvumilia tumevumilia sana, na mimi nachoka, mambo yangu yanazidi kusimama. Sasa tulia, leo nimekuja na mbadala. Hii ndio ya mwisho, yani hapa uniangushe wewe tu. Hii hapa hiyo sasa ndio mbadala wa hili tatizo, inaitwa hydraulic. Hii utamwekea bwana yule. Utakapomwekea kila masaa ataenda msalani, wewe utapata hiyo nafasi ya kwenda kwa bwana. Sasa hapo ushindwe wewe, uniangushe wewe, na mimi nitulie nifanye mambo yangu.
Sawa shoga yangu Jasmine, lakini mume wangu akigundua kwamba nimemwekea dawa kwenye chakula au kwenye kinywaji itakuwaje?
Usinichekeshe. Yaani usitake kuniambia kwamba wewe bado una utoto huo wa kusubiria mpaka uweke kipindi mume wako anakuona. Yaani hapo ni wewe tu kucheza na alama za nyakati, kuhakikisha unapoweka hakuna mtu anayekuona, na ni kidogo, yani ni kidogo, na unahakikisha kile kitu unachomwekea anakitumia yeye mwenyewe. Utakuja kuniambia.
Sawa shoga yangu Jasmine, ila pia nashukuru kwa msaada wako.
Ah, ngoja nipe na kijimbo hapa. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni yanachemka. Subiri sukari ya mke haijaamka. We Cheupe, unalala tu. Kuna mwenzio nafasi aliitaka hiyo. Kaililia kwa hamu, alivyokuja kaishindwa. Sasa sijui kama utaiweza.
Mwanaume, naona leo umewahi kuamka mpaka umeosha vyombo.
Ah, wapi?
Nenda wani?
Mwenda wani? Mbona na ndoo?
Maswali yako bwana. Watu uani si wanaendaga na ndoo au?
Ah, yaani namaanisha hii ni kazi yangu mimi kukuwekea maji kwenda uani, kuibeba ndoo kurudi ndani. Ni kazi yangu mimi. Kwa hiyo na sio hii tu, hata sokoni naenda mwenyewe. Labda ukae ujue hiyo. Mazagazaga nini nanunua mwenyewe. Twende. Oh. Kuumwa ndo huku kumbe.
Sijajua kama watu wanaumwa hivi. Mwanamke, wewe cheupe.
Be. Be.
Njoo mke wangu, nakufa. Nakufa mimi. Nakufa mke wangu, njoo. Hey. Naomba kiti. Naomba kiti. Naomba kiti. Ah. Nipe kiti. Ah, nakufa. Nakufa. Yamu. Ah. Nakufa.
Vipi?
Nakufa.
Ufi bwana, useme hivyo.
Mimi nakufa mke wangu. Ili tumbo linakatia kwa chini.
Vipi?
Eh.
Vipi? Kwani bado unaendesha?
Eh?
Bado unaendesha?
Naendesha. Hii nasukuma. Tena nasukuma utumbo ndizi huu. Eh.
Pole.
Ah, poa.
Ah, sokoni unaenda?
Ah. Una nani vya ajabu ajabu wewe, una vijineno eh. Vya kichokozi. Nenda tu mke wangu.
Niende?
Eh, kafanya mahitaji.
Haya.
Eh, ila sasa nikuitie bodaboda eh?
Amna, usijali, mimi naenda tu.
Kwa miguu.
Eh.
Natembea eh?
Eh.
Ah, haya. Hey. Oh. Hey. Yule. Ah. Kukuumwa huko. Tasikia yayo. Hii bampa tu bampa hii. Eh. Hii bampa tu bampa japo.
Ah, mama la mama mwenyewe katika mapozi yake. Yaani unajua, yani nikikaa nikifikiria, yani sijui ulikuwa umekosa nini, yani wazazi wako sio walikuwa wanataka nini mpaka kupeleka kwa ile jamaa pimbi kule. Kwanza mtoto nikikuangalia, mtoto umeumbika, mtoto kitu nyeupe. Ah! E Mola we. Sema nini mama la mama? Mi kitu ambao naona, yaani ningekufungia ndani, ningekupeleka kule Ngarenaro. Pale Ngarenaro kwanza kuna mashamba bibi yangu pale. Kuna hilo shamba moja hilo lina madini ndani yake kibao. Hilo shamba najua tungeenda kulima pale, tungetoka na madini kibao kede msede. Si unanielewa mama la mama? Kitu ingine sasa ambao hujajua, babako nilitaka kumpa bonge ya gari.
Hata mimi pia nafurahi kuonana na wewe leo kwa sababu unajua yule bwana tangia amenioa, yani huwezi amini, hata sokoni aniruhusu kwenda. Yaani ananibana kiasi kwamba mpaka ananikela. Lakini namshukuru rafiki yangu Jasmine. Yaani aliniletea kitu fulani hivi kwenye chupa, sijui kinaitwa dro nini, sijui dro.
Mama la mama ni mimi huyo huyo, hiyo inaitwa ni hydraulic.
Usiniambie ni wewe ndio umempa aniletee.
Ni mimi mwenyewe nimempa kuletee. Kwa sababu nilikumbuka siku moja kipindi ile ambao niko na mambo magali magali kipindi hiyo. Kuna dereva wangu mmoja alikuwa na roho mbaya, alikuwa na roho mbaya kinyama. Kitu ambao nimefanya, nilimvizia dereva ametoka mara moja aliniacha mimi natoa kitu. Sasa kwenye ile maharage ile nikatia mule kitu hydraulic.
Ah.
Baada ya kumtilia ile hydraulic, wai, kwani ilichukua hata muda? Dakika tatu tu unashangaa hapo mtu anaanza tumbo, anashika tumbo, ngasema yes! Utaachia tu hiyo gari niendeshe mwenyewe. Utaki kunifundisha mimi gari, unajua vizuri. Kitu baada ya muda pale tap, ikabidi nipige huko nyuma, maana ikashindwa hata kukaa kwenye ile siti. Nikaipiga huko nyuma ya kibini huko, nikamwambia, nikaenda kuiteka huko nyuma ya kibini, nikaitupia huko nyuma ya kibini, nikakaa mwenyewe kwenye steering pale.
We.
Nilivunja gea. Nikampeleka kwanza hospitali.
Yaani kumbe wewe una roho mbaya hivyo. Vipi?
Eh. Hey, jamani, wanawake wafadhiliki. Yaani mwanamke hata umbane vipi, ataachia tu kama golikipa. Tayari nimefungwa.
Huyu bwana ana roho ngumu. Hata ningemtilia yote akaa.
Allah! Allah! Allah!